Karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo tumewaandalia spaghetti za sausage, na kama mnavyoona tumeandaa vitunguu maji, tuna nyanya ya kawaida, tuna tomato paste, tuna karoti, tuna hoho, tuna giligilani, tuna vitunguu saumu kidogo pale tutavitwanga, tuna sausage zenyewe na tuna spaghetti. Ndugu mtazamaji wetu, sausage zetu tutaziweka katika muundo huu hapa. Ni sio lazima, mimi tu mwenyewe nimependa kufanya katika staili hii hapa, kama hivi mnavyoona hivi. Ni rahisi sana. Na upande huu wa pili kama hivyo. Sasa katikati tunaziweka. Ndugu mtazamaji wetu, tulichemsha maji. Sasa naona yamepata moto, tunaweka chumvi kidogo. Tunaweka chumvi kidogo. Baada ya hapo, tunatumbukiza zile tambi zetu tulizochanganya na sausage. Kisha tunafunika. Ndugu mtazamaji wetu, baada ya dakika kadhaa tunafunua na kuangalia sausage zetu zina tambi zinaendeleaje. Tunachemsha mpaka zitakavyoiva kabisa. Kama unavyoona zimeanza kulainika, ila bado kidogo. Kwa hiyo tutafunika tena. Ili tupate kuiva vizuri. Ndugu mtazamaji wetu, spaghetti zetu pamoja na sausage zimeshaiva na tumechuja yale maji tukaziacha bila maji. Kwa hiyo hapa tunaanza kwa kukaanga kitunguu. Tumeshaweka sufuria yetu jikoni, imepata mafuta, ameshapata moto, na tunaanza kwa kuweka vitunguu. Tunakaanga ndani ya dakika 2, kisha tunaweka nyanya yetu ya kawaida. Tunakaanga nyanya zetu mpaka zilainike.
Sasa tunaweka ile nyanya ya kopo ile, tomato paste, naweka tu ya kiasi, tunakoroga. Kisha tunaweka vitunguu saumu kwa ajili ya ladha nzuri, pia harufu. Baada ya hapo tunaweka karoti, tunafunga pale. Baada ya dakika 2 tunaweka hoho. Baada ya kuweka hoho pale, tunaweka chumvi kidogo. Tunaweka chumvi kidogo kwa sababu spaghetti zetu tulizichemsha na chumvi, kwa hiyo tunaweka chumvi kidogo ili ikazidi kule kwenye spaghetti zetu. Ndugu mtazamaji, nitafunika hapo baada ya dakika 2 nitafunua na kuweka zile spaghetti zetu pamoja na sausage. Tunachanganya mchanganyiko wetu mpaka utakapochanganyikana vizuri. Ndugu mtazamaji, pia usisahau kuangalia chumvi kama imekaa vizuri, kama imeekelea kidogo unaongeza. Na mwisho kabisa nitaweka giligilani zangu. Hii pia ni kwa ajili ya testi nzuri pamoja na harufu. Naziweka juu hapa, kisha nafunika.